Dunia inalewalewa kama mlevi, dunia inawayawaya kama machela, dunia inawayawaya kama machela, dunia inawayawaya kama mlevi. Dunia haina mwelekeo, dunia haina majibu, dunia haina mwelekeo, dunia haina majibu. Wanaoipenda dunia wataangamia ndani yake. Dunia ni kupenda uzinzi, dunia ni kupenda uchawi, dunia ni kupenda anasa, dunia ni kupenda masengenyo, dunia ni kupenda urembo, dunia ni kupenda uzinzi, dunia ni kupenda usengenyaji, dunia ni kupenda kuvaa ovyo, dunia ni kupenda kuvaa nusu uchi. Mama yako hajawahi kuvaa hivyo, umeyatoa wapi wewe? Hiyo dunia imekumeza wewe. Biblia yangu inaniambia ya kwamba Bwana atawaangamiza wakao katika dunia pamoja na dunia. Dunia itakunjwa kama karatasi, kisha itatupwa kwenye moto. Dunia itakunjwa na watendao mabaya wote watakunjwa ndani yake, wote watapigwa pamoja na dunia. Jamani, haleluya, haleluya. Wewe endelea kufanya usharobaro, wewe endelea kufanya zinaa, wewe endelea kufanya uzinzi, wewe endelea kudanganya tu, endelea kulaghai mabinti wa shule. Iko siku yako ni mwisho, kama zilivyokuwa siku za Nuhu. Ninakueleza jioni ya leo, Yesu anakuhitaji wewe, Yesu anakupenda. Dunia itakunyonga. Imenyonga warembo, imenyonga machangudoa, imenyonga wenye pesa, imenyonga wasio nazo, imenyonga warefu, imenyonga wafupi, imenyonga wembamba, imenyonga wanene, imenyonga wenye shepu namba 8, imenyonga wenye shepu namba 1.